Kabisa kunipa namba yako. Ila mimi nimependa sana huduma yako kiukweli. Ila sihitaji tu tuwe kwenye biashara. Mimi nilikuwa nahitaji wewe mpenzi wangu moja kwa moja.
Sorry, sitoagi namba. Waga sipendi usumbufu. Alafu kiufupi sijakuelewa. Yaani jana tu biashara ilikuwa ngumu. Ndio maana nikatoka na wewe. Huwezi ukanileta uswahilini kama huko eti.
Ila naona kama vile unamtukana mamba kabla hata hujavuka mto. Nakuja kuzingatia, yani unakuwa ni binti mdogo sana. Hivi kweli wewe ndio kufanya biashara kama ile? Hebu tambua kama kuna kitu kinaitwa maradhi. Mimi kitu ambacho bado nilikuwa nakiona, ili kumbe ni vyema nikupe walau hata msingi, basi ukawa labda unafanya tu biashara. Naomba nikuweke ndani.
Ushauri wako mzuri sana. Kwa staili ungefungua kanisa, ungekuwa na maisha mazuri sasa. Zama vipi? Mbona kama una shida sana?
Hapana, hii mimba itaka kuniua. Katika mimba zangu zote nilizozitoa, hii ndio mimba yangu ya kwanza kunitoa ikanisumbua. Katika mimba zote 9, hii ya 10 ingeondoka na roho yangu kwa kweli.
Yaani utapona tu. Kama una shida twende hospitali.
Ladha ya uchungu na utamu nataka kunifundisha mimi maisha. Wewe umetoa mimba ngapi hapo ulipo?
We nawe utu uzima huo unakuja. Kwa nini usingezaa tu?
Ndiyo sitaki, kwa sababu maisha yangu yako.
Alafu kingine tushaongea mara kadhaa. Mbona mauzo ya mpango yapo yamejaa? Sio kuna vijiti, sijui kuna masindano, eh?
Koma. Kwa vile ushajua maisha, ushajua ndefu, pana, fupi, ladha ya utamu na uchungu, unaweza kunifundisha mimi maisha sasa hivi. Wewe hapo ulipo umetoa mimba ngapi?
Tatizo lako ndio hilo, hutaki kushauriwa, ndio maana unakufa na maradhi.
Bwana, achana na maisha yangu, kafuata ya kupika huko ndani.
Yaani leo sipiki. Kuna sehemu naenda. Ila kula naiacha mezani. Kuna mtu natoka naye jioni.
Makubwa, muuzaji nana bwana. Haya kisajabu Musa utaona Firauni. Utasemaje?
Hebu kwenda huko, wivu tu.
Oya wanangu, mzigo umepanda bei sasa hivi sio poa. Oya wanachoma mashamba huko, dawa adimu mwanangu sasa hivi sio poa. Sasa mkiacha mimi nitakuwa wapi wanangu? Si unaona sadari ananiwekea miti tu hapa. Oh mama.
Jamani, mmeshindaje?
Ah, salama shemeji, mambo vipi?
Poa.
Hivi fresh au sio? Karibu bwana.
Baby vipi?
Poa vipi?
Yaani nimekumisi leo. Nilikotoka nikasema kuanzia sasa hivi asubuhi naenda kushinda naye huyu bwana mpaka jioni.
Lakini nishakwambia sawa. Haya mazingira sio sehemu ya kutokea, hii sehemu ya hatarishi. Usipende kuja kuja maskani. Hapa inaweza katokea pila muda wote hapa na kwa so issue. Mambo ya kukimbizana watoto wa kike na kwa jau. Kila siku nakwambia.
Lakini baby, umenikataza kuvuta bangi. Nimeacha na sitaki kusikia kabisa. Hata kuja maskani pia kweli? Eh? Haya, wewe maskani yako ndo haya. Nikikukosa huko kote najua nitakupata hapa. Unanikataza kuja na nishapendwa na muuni, nitafanyaje?
Poa, tunafanyaje kuhusu ule mchongo tunaongea?
Achana kwanza na yaani nimekumisi na maanisha nina hamu na wewe.
Tuna mchongo wote tunaongea inakuwaje?
Baby, kwa yaani kuhusu ule niachie mimi. Yaani mimi kila kitu nimeweka kiko full.
Sasa nakuachaje wakati mambo yote yanatakiwa kufanyike kesho? Si unajua kesho ndo pati yenyewe ya?
Twende geto tukaongelee basi. Ila usijali, si unaniamini mimi. Tukitoka geto tunaenda zetu kufanya shopping. Twende bwana.
Poa, haina noma namalizia. Poa, sema nini? Poa wanangu.
Yeah.
Mzigo mimi nitamalizia baadaye. Poa, mtu yote kitaka mazingira mwambie nipo mimi. Yeah.
Sema nini tupunguzie bei zenu bwana.
Eh, mwanetu yani
Tafuta hela boy, acha maneno maneno zetu.
mnatupiga kinoma mwanetu.
Ah, jamani bye.
Da.
Ah, poa shemeji, karibu tena eh.
Karibu mrembo. Ndio mzuri.
We, mdogo wetu sijui kalogwa.
Ame.
Hivi umekiona hicho keka status?
Keka nini?
Unamjua Chito? Kamfanyia bonge la pati kwa kutumia hela yake. Jana ilikuwa happy birthday yake.
Mambo ya kawaida mbona kwa umri wake ni sawa kabisa. Hata sisi wenyewe pia tumepitia huko huko. Ni utoto, akikuwa ataacha. Swala la muda tu. Atachoka mwenyewe.
Ni kweli, lakini Waswahili wanasema hivi, hata maji yakiwa ya moto vipi yataingia tu ubaridi. Haya, naye bicha huyo mimba usiomjua baba ushaitoa?
Dada na yeye bwana. Mimba hii ya Musa tu. Kajitia ukichaa kuikataa. Na mimi ndo nishaitoa. Na wala sijali. Sasa tuone kati ya mimi na yeye nani kiboko au nani zaidi.
Mdogo wangu wewe kiboko. Yaani wewe swala la kuwa uwazi kabisa. Yaani sasa unakula pipi unatema ganda.
Ndiyo, sijaona mtu wa kumzalia sasa hivi, hakuna mtu mwenye maana. Yaani nikae benchi nitie huruma. Akati mwili ndo biashara yenyewe. Alafu pia kingine, wanaume ni kama basi tu, wanakuja na kuondoka. Atakuja mwingine, maisha yanaendelea.
Mesha ndugu yangu, nimekuita hapa nikushauri. Hebu acha mambo ya kuwa unarukaruka na wasichana wadogo. Hebu tafuta mwanamke wa maana uoe. Achana na watoto wadogo, mara kesho mtoto huyu, mara kesho kutwa cheupe, mara kesho cheusi. Hebu tafuta mwanamke wa maana kangu uoe. Hivyo uone dunia, kila mtu anakusema, ukipita huku huyu anakusema huyu ameingiza demu mpya eh. Hivyo uone jamii inakutazamaje?
Yaani kiukweli, kwa hilo naungana mkono na wewe. Yaani mke nishapata. Yaani tatizo bado kuoa tu. Ila kukatoto nilikokapata, kanajua mambo yako, changamoto yake nikajeuli, lakini lazima nikaoe.
Shakaita katoto. Utakaoa wako katoto eh? Hapo ushasema malaya eh? Utakawaje sasa kwa katoto malaya, mara kesho anaitwa na bwana huyu, kesho kutwa na bwana mwingine. Wote ukimwoa tu atatulia.
Ila kiukweli hicho kitu ambacho unachokiongea, bwana, jana navuka barabara na kaona sehemu kamesimamisha pikipiki, nikaona hii ukaita nimeshindwa. Nikachukua na mimi pikipiki yangu, ako kanaondoka. Hii nilipofika naposhuka, nashangaa napiga simu kusogea tu, hii sijui amekuja sijui bwana wake yule. Kiukweli alo iliniuma.
Wewe ndio unataka ukaoe hapo. Mara leo bwana huyu, kesho bwana yule. Ndio unataka ukaoe. Haya, mimi yangu macho.
Oya mwanetu da. Oya.
Poa, sio poa
Shemeji zako sio kama baba.
sio poa hatari.
Ile ndimu hatari baba.
Poa, sio poa mwana.
Hii mnamulikaje ile issue?
Poa shemeji wako mwana.
Shemeji mimi?
Oa vipi hapa?
Da, wewe mwanangu, si shemeji huyu.
Alafu unavyoongea hebu achia mkono basi, moyo mambo kama hayo wewe. Huyu nani?
Oa, huyu nani wako?
Mtu wangu, si unaona kama tupo naye.
Mtu wako kivipi yani?
Hajakupa taarifa eh?
Yaani unamjua wewe?
Kwa hiyo mimi najua unadangana washua juu viwanja unatafuta hela juu, kumbe kuja kudangana makolo kama hawa, si ndio manake?
Mimi namtolea hapo nyuma, niseme yupo anadanga kama malaya kama malaya wengine tu.
Unachukulia poa au sio? Wewe usimwambie shemeji yetu malaya boss, chukulia unatuweza wewe. Angalia hii miziki mingine ujue umekanyaga miziki mingine ujue mboi.
Uje mwanetu kana vuruga uje huyu anachanganya uje.
Yaani wewe vipi bro?
Utapoteza uhai dakika yote tunakwambia mboi.
Sikiza mwanangu mgosi.
Oya.
Oh, usichukulie poa afu unapoongea wanaume sio unajibu jibu, usichukulie mambo, au sio? Sisi tushavurugwa ujue.
Ah, hukujibu. Bro, kwani demu wako unamwacha anaenda kujiuza?
Oh, sikia, sogea hivi. Sogea hivi wewe unavyoongea fast unafanya. Mambo gani sasa unaleta? Eh? Mambo gani nakuuliza unaleta na washamba kama hawa njiani kama hivyo unajiachia? Oh, wanangu sikilizeni. Huyu mnamalizana na
Na wewe tunaruka naye baridi tu atusumbue kinega turuka naye chuo mbona.
wewe twenzetu hivi. Mimi tutasema zetu, wewe utaenda kusoma na mimi gani?
Yaani dada, na hilo mwanaume limoja linanisumbua. Yaani nilishawahi kuja siku moja kazini kwetu na likanunua tukaenda kulala wote.
Ulimpa namba?
Hata sikumpa namba. Yaani sasa hivi naona kabisa ananiingilia sasa kwenye mambo yangu. Anakuja hadi kazini, naona kabisa kama anataka kuingiza mdudu. Mara wewe unataka kukuoa, mara wewe hata simuelewi.
Mwenzako angalia maslahi. Huyo chatu huyo unafanya tu kazi ya kumpa hela. Unatafuta hela kwa tabu, afu unaishia kumpa mwanaume. Huoni kama inaumiza hiyo?
Yaani dada, naona kabisa stori zetu huko tunakwenda zinaishia mwisho yani. Zinafika mwisho. Uwezi ukaniangulia yai langu na jiwe eti. Chito mimi ni mwanaume ambaye nampenda, yupo moyoni mwangu eti. Sio kama unaelewa.
Na mwisho na sasa tulikuwa hivyo hivyo. Ona sasa hivi tupo tu hapa tunadanga. Tushaiwapenda watu wakatutia sindano za ganzi. Sema wewe mdogo wangu ndio unakuwa kwa uelewi chochote.
Wewe sio mhasibu wa mapenzi yetu bwana. Hebu niache.
Kwa wanangu, yani ile tangu siku ile nini ndo mnatokea leo yani, au sio? Yani 4 days ndo mnakuja leo yani, mshamchukulia ule kolo, mshakula mavumba yake. Kwa mkaniona mimi mshamba, mmekuja leo mnaniletea hadithi.
Ndio. So hivyo sera babu. Muona si wenyewe katika kumkamata yule mshamba, si unajua? Tumeenda mazima. Ile purukushani purukushani eh. Chizi sijui alikuwa na nini, dakika mwisho tunajikuta tumezima tupo utuo, si unajua? Yaani tunaamka tupo utuo.
Alafu unajua kuna kitu kimoja. Si wenyewe sivyo unavyochukulia mwanetu. Yaani sisi tunakuamini na wewe unavyotuamini. Mgosi anazama kapigwa kitu chap. Mimi nazama napigwa kitu chap. Mwisho wa siku tukajikuta tuko Central. Umeona? Na tumetoka hapa kwa msamaha. Tumefagia fagia pale nini, wakasema wewe ondokeni kwa sababu hamna mtu anayewafuatilia.
Sasa muone kama wanangu mnaniletea drama au muone kama hizo drama. Kwa mnaona mimi ngwele, mnaona mimi mshamba, mnachukulia mimi kolo yani, au sio? Nachukulia mimi dani nimekuja na lori, si ndio?
Oya sikia, so hivyo. Oya, si wenyewe tulikuwa tunamchukulia kama unavyochukulia wewe.
Sasa poti kivipi unaniambiaje poti wakati mchizi namuona kabisa alikuwa mshamba?
Jamaa katupiga. Wenyewe tumeingia hivyo hivyo, tulijua mshamba, dakika ya mwisho matokeo yalivyotokea. Tumekuja kumjua poti ule sio poa.
Si wenyewe baada ya kuona nini tukaona bora tutinge hapa angalau hata tukapata hata space kidogo nini.
Tuweze kukushi nini mwanetu, tunaelewa. Sisi tumefuata dawa tu.
Na sisi angalau tunachuke mwanetu. Yaani tumetoka. Yaani hapa tuko chakali unavyotuona. Hatuna mbele, hatuna nyuma.
Sasa sikia, mimi nawapanga hivi, au sio? Nyinyi mmekuja nipanga mnapoweza nini? Na mimi nawapanga ninavyoweza mimi. Mimi mzigo sina.
Da, mambo sela.
Tatizo mwanetu unatuchukulia.
Mimi mzigo sina, sikia piteni hivi, alafu mimi na nyinyi tutazungumza baadaye. Mambo asije kuwa mengi.
Sema baridi hasira ila elewa ndo kama hivyo nao tumeisha. Sio poa.
Sema mwanetu unatuchukulia poa. Basi.
Oya binti. Ah, samahani, samahani. Mambo. Binti mrembo. Habari yako binti mrembo?
Nzuri za kwako.
Salama.
Sasa wewe lakini kiukweli unajua sijakutana na wewe na muda mrefu sana tokea siku ile, lakini yani cha kushangaza nilikuomba wala hata jina lako tu hujai kunipa.
Poa.
Samahani, yule nani yako?
Haina haja kujua yule ni nani. Niambie shida yako.
Samahani kama endapo kama nitakuwa nakukosea ama labda nakukwaza. Unajua msema kweli mpenzi wa Mungu, alafu tunachokosea tunawapenda sana wale watu wenye asili ya uongo, lakini mtu akija na nidhamu za ukweli na kuongea na wewe akawa anamaanisha, waga mara nyingi mnashindwaga kabisa kumuelewa. Ila binti, mimi naongea kutoka moyoni, nakupenda na kuhitaji. Sihitaji kukuchezea, nahitaji nikuweke ndani na niishi na wewe, uwe mke wangu.
Wewe tena. Wewe uliniambia natukana mamba kabla sijavuka mto. Leo tena unanihubiria nini hapa?
Nisamee kama nitakuwa nilikukosea. Binadamu tumeumbiwa mapungufu. Kiukweli mimi niseme basi nilikosea kwenye hilo. Tafadhali hebu pokea basi kilio changu. Yaani ukiona mpaka mtu anaongea basi anamaanisha. Nimevuka nyumba ngapi? Nimekutana na wanawake wa aina ngapi? Nimekutana na wanawake wangapi? Lakini walau sijawahi kumtamkia hata mmoja. Ila kwa kuwa wewe nakupenda na ndio maana nimekutamkia.
Sikia. Mimi na wewe mkataba wetu uliishia siku ile ile. Kwa mambo kunisimamisha barabarani sitaki.
Karibu. Karibu.
Asante. Chito yupo?
Bila shaka sijakosea. Wewe ndo mwanamke uliokuwa unapiga piga sana simu usiku na kujitumisha message. Nimeona kule kwenye simu message wa malaya.
Hujanijibu swali langu. Chito yupo?
Ndio, Chito yupo ndani kapumzika. Maana leo amechoka sana.
Shida nini?
Yaani dada, hivi unaweza ukamlipia mwanaume kodi, ukajua nini anavaa, nini anakula, anaishi vipi mjini, alafu akakufanyia mambo fulani hivi ambayo hayaeleweki?
Bila shaka huyo ni Chito. Nani yo Chito huyo? Wa moyoni. Nyongo mkaliaini. Haya, amefanya nini tena?
Umejuaje? Yaani dada, unavyoniona natoka kwake. Cha ajabu unakuja kwake nakutana na mwanamke. Tena anatoka ndani na mtandio.
We, usiniambie.
Baada ya kumuuliza Chito yuko wapi, ananiambia Chito yuko ndani kapumzika.
Ana aibu huyu kaka. Ka, afu ukachukua uamuzi gani?
Hivi dada, utafikiria mimi kwa hilo nitafanya nini? Na sitaki kabisa kumsikia kwenye masikio yangu Chito Chito, sitaki kumsikia kwenye masikio yangu kabisa tena.
Kwa hiyo huna cha kufanya hapo. Mbona uko kama sio mdogo wangu? Yaani yule dada ilibidi umtie vichwa kwanza, yani ili umtoe wenge akujue vizuri. Yaani kama kuna mawe karibu ilibidi hata urushe mawe. Ah, kwa hiyo ukaondoka tu. Wewe mdogo wangu unafanya masiara na kodi wewe?
Dada,
Eh? Unafanya masiara ya kumlisha mtu wewe? Wewe mdogo wangu huna hasira wewe.
huwezi amini. Hivi unaniona toka asubuhi nimeshinda na kismati. Na unavyoniona sijalewa. Hivi unafikiria nitamfanya nini yule mwanamke? Eh? Na mhusika yuko ndani kapumzika, kachoka kwa kazi ngumu.
Huyu kaka hana huruma. Yaani hana huruma naye hata kidogo. Timbuli timbuli tunazokutana nazo huko yeye wala hazioni. Watu tunakutana na watu, eh? Mtu anakudhulumu, unapigwa na kupigwa juu. Afu hela zote unampelekea yeye, afu yeye anakuchukulia poa poa tu. Wewe unafanya masiara wewe.
Yaani dada, hapo ndo nilipoamini. Mlipigwa ganzi na watu ambao mliwaamini.
Mimi nilikwambia mdogo wangu, ila ukaniona kama vile mimi nataka kuingilia penzi lako sasa dada anaita chachu chachu kwenye penzi wewe umejionea. Mwanaume sio kwa, yani mwanamume sio wa kumzoea hata kidogo. Haeleweki ule. Dakika 2 yes, dakika 2 no. Sasa utaamua wewe.
Yaani dada, nilimpa kila kitu Chito kwenye maisha yangu. Nilimpa moyo wangu Chito. Lakini kwa hili sitaki kabisa kumsikia kwenye maisha yangu tena. Nitaganga yajayo.
Vipi?
Fresh.
Kama kawaida.
Fresh tu.
Unikumbuke au nisahau? Yangu vipi?
Hela gani boy? Mbona sikukumbuki?
Kuna siku zote amenichukua maskani, amenichukua ameniambia unakuja, lakini mwisho ameniambia kwa ule mtaa pale usio, kumbe kuna mtaa unatoka kwa nyuma. Au nasahau au sio? Au unajua mimi nakimbilika mjua, mimi sikimbiliki maskani hii. Wauliza watu wananijua, yaani ukishuka utajua umeshuka. Vipi sasa mazingira yangu?
Nashindwa kukuelewa boy.
Ushinda kunielewa. Mimi sijirushi.
Unajirusha rusha tu hapa.
Ukizama mimi nakuzingua ujue. Hapo mshaanza kuzingua mademu kama nini? Unajua muona mademu kama mnajua jua sana. Mimi ndo nazunguaga ile siku nyingine mkija ile mheshimu boda boda, unajua sisi kazi za watu ujue. Hizi kazi za watu wapo kazini unajua wanaamka saa 11 walali wala nini. Ni gia langu.
Siwezi nikakukimbia kisa 5,000 bwana.
Wewe sana sana au sio?
Hebu nielewe basi.
Wewe unanielewa unajua ni gia langu ujue.
Hebu niache bwana.
Wewe ni gia langu ujue.
Ah, wewe.
Wewe ni gia langu ujue.
Wewe.
Ah, babu, angalia mtoto wa kike wewe, damu yangu vipi wewe? Mwanangu nimesimama kule unajua nasikia zengwe kama lote mwanangu, yani unapiga makelele huku na kule. Kweli mtoto wa kike rafiki yangu unamdai kama hivyo?
Umeona huko kuna maskani mimi nimenuna, nasikiliza abili kaja kanichukua nipeleke mtafani wa Miami au sio? Tumefika mpaka Miami, kumbe mtaa kuna njia inatoa. Mpaka jirani kaja kuniambia wewe bwana mtaa bwana njia inatoa.
Fresh, fresh. Yaani mimi hiyo
Mimi
Sasa maisha gani
yote sio
sikukumbuki bwana.
sakaleta?
issue. Sikiza basi, hebu nisikilize basi mwanangu.
Maisha gani sakaleta hayo?
Hiyo hapo Lakini mtoto wa kike asomei kesi kama hivyo.
Nakusikiliza mwanangu.
5,000 tu mwanangu inakutoa mtaani.
Nisikilize, lazima asomewe, siku nyingine wasitendie mazingira ya watu.
Shida si pesa, shida si pesa.
Sehemu za watu wanapiga mtungo basi maliza. Basi dijala maliza.
Mwanangu shilingi 5,000 hii hapa hii.
Baridi dijala maliza.
5,000 tu mwanangu.
Poa fresh haina noma bwana.
Hawa angalieni siku nyingine, angalia vitu vingine pia wananisi mambo gani sasa kama vile wewe huoni kama ni aibu mtaani.
Ah, hebu niache bwana. Niache.
Vitu vingine vitu vidogo tu. Ah, akili tena sio hata kuelewa bwana.
Eh, nimekwambia niache, mbona unielewi?
Ah, shemeji, karibu sana. Jisikie uko huru, jisikie una amani. Sawa shemeji, kuwa na amani, hapa ndo nyumbani.
Sawa, nashukuru maana wiki hii tulikuwa tuna wasiwasi naye tangu wiki iliyopita kaondoka nyumbani. Simu yake tunapiga haipatikani. Ndio maana hapo nipigia tu nikaamua nije nione anapoishi, maana tulikuwa tuna wasiwasi kweli. Nimefurahi kujua anapoishi ndugu yangu.
Alafu kingine simu yangu nilipotezaga mwezi. Hata hiyo namba niliyokupigia ni ya shemeji yako.
Sawa.
Hivyo tu, kwa kwani na amani jamani, mimi niko mikono salama kabisa.
Imekuwa jambo zuri sana shemeji. Nakuja kuzingatia huyu namba ambayo kaikumbuka ni namba ya kwako tu. Kwa hiyo imekuwa mimi mwenyewe nikaona basi itakuwa ni kitu kizuri sana. Mpigie simu, anapojaribu kufika hapa tukajaribu kuongea naye, inawezekana kwenye simu yake tukapata namba za wazee na watu wengine. Kwa sababu mimi kiukweli shemeji, sihitaji tu niwe naishi tu na ndugu yako. Sawa, mimi nahitaji nimuoe awe mke wangu halali. Kiukweli mimi nampenda sana.
Sawa, jambo zuri. Basi kwa kuwa sasa hapa tumerudi na baba, tumerudi kwa baba kule pamoja na dada.
Ndio.
Nitajaribu kuongea na baba mradi kesho asiondoke, nitamwambia kwamba kuna ugeni. Jambo la heri.
Sawa, nashukuru kusikia hivyo shemeji yangu. Sawa.
Kwa hilo hamna shida. Sema ngoja nikakuandalie chakula.
Ah, wewe tena. Mgeni hutaki kumwambia eti nataka nikakupikie. Unatakiwa uinuke kimya kimya uende ukapike. Hayo mambo ya Uswahili hayo. Uswahili huo. Inuka.
Basi sawa, mnisubirie hapo, pigeni story.
Anakuwa kavi mwanamke wa Kiswahili.
Haya.
Shemeji, jisikie bwana huru, jisikie na amani. Tunajua ndo mazingira yetu bwana.
Haya, sawa, asante.
Basi mimi nimewasikia mabinti zangu, na mimi ndio baba. Na baba siku zote huwa hakatai watoto. Kama mmekaa mmefikiria huko mlikotoka kwa unyama wenu, ududu wenu, ushenzi wenu, upumbavu wenu mliokuwa mnafanya huko, leo mmefikiria kurudi nyumbani, basi jambo la kheri, Mwenyezi Mungu kawaongoza. Lakini sasa kitu ambacho mimi nataka kwanza, hayo mavazi mliokuja nayo sitaki kuyaona machoni mwangu. Feti, umenielewa?
Sisi tutafuata masharti yako kama unavyotaka.
Zawadi, umenielewa?
Ndio maana tumeomba msamaha, tumeamua kurudi hapa tukubali kile kitu tunachokitaka baba.
Hilo ni la kwanza. Jambo la pili, lazima tuwe na maudhui ya msikiti. Ifikapo ule wakati wa kwenda msikitini, nataka nione mmefunga mahijabu yenu, mnaingia wapi, mnakwenda wapi? Masjid kuswali. Vinginevyo sidhani kama tutakuja kuelewana, lakini nimewasikiliza. Haya, na huyu ndugu yenu aliyosema kwamba leo anakuja kumtambulisha mchumba wake, mpaka saa hizi hajafika. Feti, umempigia simu?
Afu sio muda nimeongea naye kasema yuko hivi njiani anakuja.
Yupo njiani anakuja.
Tufanye tu kumsubiria.
Sawa, subira huvuta heri, lakini na mimi nina mambo mengi, muda unakaribia kwenda msikitini.
Jamani, tunawachelewesha sana eh.
Sasa
Karibu.
Mesha,
Naam. Samahani. Umenijuaje jina langu?
wewe shuleni ulikuwa unatumia jina gani?
Meshack Saidi wa Mipango.
Ndio mimi. Mimi ni baba yako mzazi.
Baba. Mbona sikuelewi?
Ni kaka yenu huyu.
Huyu ndio mwanaume wangu baba, nimekuja naye nyumbani.
Mume wako?
Ndio baba.
Huyu kakako. Tena hawa wote unaoona hapa dada zako. Sawa? Hawa wote ni dada zako. Iweje leo awe mumeo huyu?
Baba, huyu ndio mwanaume wangu ambaye nimemleta nyumbani baba. Anashinda kukuelewa eti.
Kosa nalifahamu.
Tatizo ni mama yako Fatuma. Kakuchukua wewe ungali mdogo. Na ndio maana leo mnapotezana. Hili ni jiji, tambua jiji.
Baba. Na ndio maana mama yangu aliniambia una baba yako yuko mjini, lakini yeye yuko busy anakula raha.
Unapoongea na baba lazima uwe na staha.
Baba.
Naam.
Mimi unavyoniona ni mjamzito. Na baba huyu mtoto ni Meshak baba.
Tume. Nilisema. Lakini nyinyi watoto hamtaki kulielewa. Leo hebu angalieni haya maisha. Hebu muangalie ndugu yenu ana ujauzito. Na ni ujauzito wa kaka yake. Na hili tatizo mimi nalijua. Tatizo ni mama yako kukuchukua wewe kutoka mikononi mwangu ungali mdogo.
Baba.
Nini?
Baba, naomba unyamaze kimya.
Hey.
Yaani mama huwezi kabisa ukasema eti mama alikuwa na tatizo. Alikuwa anapambana juu chini ili mradi mimi nile, nisome, nifanye kila kitu. Lakini baba yangu mambo yote ambayo mimi nimesikia kuhusu wewe, baba ulikuwa mzinzi, baba malaya.
Shut up!